Naam, asante sana Akosi. Bila shaka mtazamaji, sasa kutoka kaunti ya Kakamega tuelekee hadi kaunti ya Bungoma, huku tunaungana na mwanahabari wetu Augustine Were, naye atuchoree taswira kamili ya hisia za wananchi kuhusiana na hotuba yake Rais William Ruto.
Shukran sana mwenzangu pale studioni. Rais anapotarajia kulihutubia taifa majira ya saa 8, wakazi wa kaunti ya Bungoma, shughuli zinaendelea kama kawaida jinsi unavyotazama nyuma yangu, na nimepata kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ili kuweza kupata tu maoni yao kuhusiana na hotuba hiyo ya rais.
Kitu yenye naweza kuongelea kulingana na vile nimeona katika hospitali, nimeulizwa SHA iko wapi. Nilijiandikisha SHA, lakini yenyewe SHA sijaanza kulipa, lakini kujiandikisha nilijiandikisha. Kwa hivyo ningeomba serikali iweke mikakati mizuri kwa mambo ya SHA ili tukiweza kulipa tulipe kama tuko sure ya kwamba serikali yetu iko na vile imeonyesha kweli inaweza kutusaidia itusaidie. Kwa upande mwingine, kitu naweza sema kwa kilimo, kama mkulima, nashukuru ye rais na serikali kwa sababu ya kilimo ambacho ametuletea mbolea. Saa hii nikiangalia kwa store yangu mahindi iko yenye nilivuna mwaka jana. Hii short rain naona kama chakula inafanya vizuri, mahindi naenda kuvuna ya kutosha. Hiyo ni kuinua uchumi wa boma langu, boma ya familia na hata serikali. Kwa hivyo kwa upande wa mbolea nasema ni asante kwa sababu serikali imefanya jambo nzuri na iendelee.
Kama ako mahali anasikia hii mto, akuone, akuangalie, na muomba akuangalie disability, tunaumia.
Kwa wenye tunafanya biashara, uchumi ni mbaya kwa sababu watu sahii hawajiwezi kabisa. Hata watu, most of them, watu wengine wanakufia nyumbani kwa sababu hawana pesa ya kuenda hospitali.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Augustine Were kutoka kaunti hiyo ya Bungoma.